Yeah, so it's better to have this sometimes.
Mawazo machungu yapi hayo?
Unapata pipi yenye utamu.
Mawazo machungu yapi ambayo anayo RAY VANNY, that's why anapata pipi, anapata utamu?
Usiende upande wa mapenzi, usiende upande wa mapenzi.
Weka anajipoza na mapenzi na pipi yake lollipop.
Yeah. No, I'm okay. Sina machungu yoyote. Maisha yangu yako vizuri sana. Ricardo Momo anajua mapenzi yangu yanateleza vizuri. Yeah, I'm living life. I'm happy.
Au unauzungumzia utamu wa Changes album?
You want me to talk about changes?
No, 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 no. Tuendelee tu hapo kwenye utamu nataka.
Mawazo machungu ni kama sometimes unakuwa na stress nyingi. Unajua wasanii, Diamond atakuwa shahidi wa hichi kitu. Muda wetu wa kuenjoy ni kama hivi, tunakuja kukutana na watu au kwenye show, lakini most of the time sisi maisha yetu yote ni kukimbia, ni speed. Hujamaliza ngoma hii, fuatilie mixing, ushuti, ufanye hiki. So most of the time tunakuwa tuko na speed kubwa, yani huwezi ku relax. Kwa tukija sehemu kama hizi ndio sehemu yetu ya kupumzika. Bana, vipi vipi, umecheka ufanyaje? Ndio kidogo ukipoza na pipi kidogo una cool down things. So yeah, tuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatuandama, lakini all in all we good, tuko poa. Mungu anasaidia, kazi zinaenda.
Kizazi, talking about Changes album na RJ the DJ leo kwa siku yake ya kuzaliwa, unamwambia kitu gani?
Ni kitu kikubwa sana, imechukua muda, tulifanyaga listening party, lakini hapa ni launch. Mimi naweza sema ni kitu kikubwa sana kwa sababu amefikiria kuitoa kwenye big way, kashirikisha wasanii wakubwa, umeelewa sijui. Hata ukiangalia jinsi ambavyo watu wamependeza, unaona kwamba kabisa ni kitu kipo serious. So mimi nampongeza kwamba unajua ukisema yeye ni vice president lazima aonekane mtu ambaye ana deserve. Kwa hiyo mimi naona ana deserve kuwa vice president. Diamond anafanya big things. So hata RJ ukiona anafanya hiki unaona okay, we have a vice president. So I'm so proud of him. Tusamehe kwa kizungu kidogo. But yeah, this to me, that's funny boy.
Oh yeah, out of the album ya Changes, ikiwa leo pia ni siku yake ya kuzaliwa, wewe kama RAY VANNY una neno gani la kumwambia RJ kutoa na Changes kama album?
Mimi namwombea maisha mengi, Mungu azidi kumbariki, azidi kumfungulia. Lakini kitu ambacho naweza kusema pia, ili upate baraka lazima uwe na mapenzi. RJ anampenda mwanamke wake kufa, na naamini ndio Mungu anamsaidia kwa bless, kwa sababu unaweza kusafiri na RJ, mke wangu ndo tunatoka nyumbani, mke wangu ndo umekweli, mke wangu nimevaa shati nyeupe naijua, mke wangu ndo tunaingia kwenye ndege sawa, mke wangu tunaruka sawa.
Yes, sana.
Yani kila step anamwambia mwanamke wake. So unaweza kuona ni love ambayo yuko nayo na yuko real sana kwa mwanamke wake. Mtu akimfuata DM anampost, mke wangu amenitongoza. So you can tell ana mapenzi ya kweli na naamini Mungu anamfungulia kwa sababu so mnafiki, ana real love. So nazidi kumwombea azidi kuwa na mapenzi ya kweli, azidi kufanya kazi kwa bidii, na sisi tunamwangalia, tunajifunza vingi, namwombea afike mbali zaidi. That's all I can say.
Kizazi kabisa. Guys, so huyu ni mkali V Vanny Boy RAY VANNY, but right about now tuko na the CEO WCB na the president of WCB Diamond Platnumz, the number one artist in Africa. Na of course wamekuwa brothers na RJ. Nadhani hapa kuna time walikuja mama on stage na wakaweza kuzungumza the way ambavyo bond ya Diamond na RJ imekuwepo, ukiachana na masuala ya muziki, lakini pia the way ambavyo wamefanya, lakini pia ni DJ wa Diamond Platnumz. RJ ni DJ wako, ni mtu ambaye mna relate, ni brothers, lakini pia mmefanya vitu vingi sana na wewe unaelewa hustle ya album, umeshatoa album A Boy from Tandale and stuff like that, umeshafanya vitu vingi kwenye hii hapa industry. Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia your brother?
Kwanza nimpongeze. Unajua kuwajumuisha na kuwakutanisha wasanii wote wakubwa katika albamu moja sio kitu kirahisi, kitu kizito sana. Amefanya kazi kubwa, lakini pia niwashukuru nikiwa kama mdogo wake, niwashukuru wasanii wote kwa kuweza kukubali kushiriki katika albamu hii. Ni heshima kubwa kwake, lakini heshima kama sisi upande wa familia. Na tunaamini kwa namna moja au nyingine albamu hii inapotukutanisha sisi wasanii wote itaenda kufungua milango ya wasanii wote sehemu tofauti tofauti. Na namuombea kwa Mwenyezi Mungu RJ huu uwe mwanzo tu. Ana connections nyingi sana. Hata mimi nimekuwa nikimuomba sometime anikutanishe na wasanii na watu tofauti tofauti. Anawajua watu wengi na watu wanamkubali. So azidi kuzitumia hizo nafasi na asizitumie tu kwangu mimi au kwa wasanii Wasafi, azidi kuwakutanisha wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya nchi ili industry yetu izidi kukua.
Kizazi kabisa. As a president wa WCB, na mara nyingi imezoeleka kwamba panapokuwa na event kama hizi, matukio kama haya ku celebrate birthdays, kunakuwa na surprises. Kuna kitu chochote for RJ the DJ tonight?
RJ thamani yake kwangu ni kubwa sana, na nikisema nielezee kwenye mic haiwezi kutosheleza. Hata nikisema nielezee kwa zawadi sidhani kama itatosheleza, lakini kwangu mimi ana nafasi kubwa sana, na mimi nampaga uhuru wa chochote yeye kuwa free kwangu mimi, na yani mimi kila siku katika maisha yangu nahisi nawaza na natafakari nifanye kitu gani ambacho kwake kitamfurahisha na kumfanya aone kiasi gani namthamini na kumpenda. So vitu vingi vile.
Okay. Mara nyingi kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya Zuchu kutambulishwa WCB kwenye events nyingi Diamond amekuwa akionekana anaingia na Zuchu. Lakini kwa leo imekuwa tofauti. Diamond kaingia na mke wa Ricardo Momo, kwa ambao hawafahamu jamani. Kaingia na Malaika. So watu wanajiuliza why Diamond aingie na Malaika? Why aingie na mke wa Ricardo Momo? Na kuna tetesi kwamba Ricardo Momo kaongeza mke wa pili. Hiyo ndo sababu ambayo imefanya Diamond aingie na Malaika, au kuna sababu gani ambayo imefanya aingie na Malaika wakati Ricardo Momo mwenyewe yuko hapa ndani?
Amna, unajua sisi familia yetu ya upendo sana. Ya upendo sana, na kiukweli Zuchu ni miongoni mwa watu waliopata bahati ya kuperform siku ya leo. Unajua sio kila mtu anaweza kuperform hapa. Hata sisi tuliforce kupata nafasi tulinyimwa. Mimi mwenyewe nimenyimwa. Nilikuwa nataka nijisanue hapa nikamwambia bwana wewe usi. Rayvanny nafikiri nimesijui kama wewe mwenzangu utaimba, lakini mimi nilikataliwa. Lakini Zuchu kapata bahati hiyo. Kwa ina maana yeye alitangulia kufika hapa kwa sababu ya kujiandaa na performance yake. Kwa hiyo ikabidi mimi nikatoka zangu nyumbani kibalia tu. Kwa nilipofika hapa nikakutana na Shemu, nikasema Shemu, sijazoeleka kuingia peke yangu, basi at least tuingie wote. Masuala ya ndoa hayo sio kweli, hana uwezo huo. Jeuri hiyo hana Ricardo Momo. Hana hiyo jeuri.
Aitoe wapi?
Hana. Hiyo jeuri ya kuoa mke wa pili Ricardo Momo hana, na hatakuwa nayo.
Kweli?
Lakini mbona kama anamwongelea, sijui tukamuulize Ricardo kama anaweza.
Momo mwenyewe kaogopa kwanza kuingia.
Labda. Bwana Momo, hii mambo kwa sababu huko hapa bwana tulimaliza. Wanasema jeuri ya wewe kuongeza mke wa pili huna na hautakuwa nayo. Hebu ajibu bwana wadogo zako hao.
Arrijalu qawwamuna an-nisa, mwanaume kiongozi wa mwanamke. Na jukumu la kuoa sio langu mimi, Mungu ndo kaanza na wawili, mathna, thalatha, arba. Kama ukijiona unaogopa kuwa mwadilifu, basi mmoja. Mi uadilifu nao na uwezo wa kuongeza mke wa pili.
Asante.
Hayo maneno atakukosti haya. Shemu, niko upande wako.
Kwa maana kwamba familia haitaki aongeze mke wa pili.
Yaani kwamba yeye Ricardo akwambia ana sababu za kuoa.
Sisi tumeridhika na malaika wetu, tunamkubali malaika wetu.
Ndio.
Sana.
Akiamua kujiongezea ni yeye kimpango wake na mambo yake.
Bwana na mambo hayo anaweza Momo bwana.
Habari ndio hiyo. Diliki.
Okay, tulikuwa na Idris Sultani hapa. Idris anasema hawezi kuoa mpaka CEO wa WCB aoe. Na kuna comments nyingi sana mtandaoni, watu wanajiuliza jamani, Diamond Platnumz anaoa lini? Maana sasa hivi anaoendelea mitandaoni huko unayaona. Kuna watu wameungana. Actually sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini watu wana hivi kumekuwa kuna comments sana, Diamond ana comment kwa Zari, Zari anatuonyesha kagari yake plate number ya baba lao.
Bwana ile baba leo kiboko ile.
So watu wanajiuliza huenda kati ya hawa nani ambaye ataingia kwenye ndoa na Diamond?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni jambo zito, alikuwa jepesi kuhakikisha kwamba sasa hivi niko na mazungumzo mazuri na wazazi wenzangu, na sasa hivi wote nakuwa naishi nao vizuri. Sometimes of course vitu vinatokea hapa na pale, lakini sehemu ya maisha, ila wote naishi nao vizuri. Kama wengine sometimes wanatengenezea nguo, yaani ni namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu kigumu sana. Na kwa sasa hivi still bado siko katika mahusiano yoyote, niko single. Inshallah Mwenyezi Mungu akinibariki na mimi nitaoa. Naam.
Mzee wa nyavu, nyavu kama nyavu.
Lakini kitendo
Maana yake nini hiyo Rayvanny? Hiyo Rayvanny maana yake nini?
Nyavu kwani inafanyaje ndugu yangu kazi yake?
Na nyavu inavuliwa saa ngapi?
Niko single maskini ya Mungu.
Mbona kama kuna kitu Rayvanny anaficha hivi? Funguka.
Simba yuko single jamani. Kama mnavyomwona kijana yuko single. Ashasema mwelewi.
Na nyavu hapo inamaanisha nini? Kwa sababu hiyo ni moja kati ya caption pia ambayo inatumika sana.
Labda ataelezea mwenyewe nini nyavu bwana, ataelezea mwenyewe.
Simba, labda utuambie kwa haraka haraka wakati tunamaliza.
Vijana wana misemo yao, nyavu inatumika kutega samaki. Kwa hiyo ina maana ukiweka nyavu ina maana unatega samaki. Sasa nafikiria habari zani kauli yangu inatega samaki, lakini hapana, siko wewe.
Na samaki hategeki mchana.
Si tunavua pweza bana, pweza tulia usiku.
All right guys, it's all Hapa Changes album ya RJ the DJ.
Oh yes.
Of course umeongea vitu vingi, lakini real quick kwa RJ the DJ, ikiwa kama leo siku yake ya kuzaliwa, kuna message gani unaweza ukamwambia real quick?
Kwanza mimi ni mshukuru sana RJ kwa maisha yangu. Kwa hapa nilipofika, RJ ana mchango mkubwa sana. Tangia naanza sanaa, tumesoma wote chekechea, tumesoma shule ya msingi, tumesoma sekondari, tukaingia wote kwenye muziki. Baadaye mwenzangu akaenda kwenye utangazaji, mimi nikabaki huku, lakini siku zote akawa ananishika mkono. Hata nilipoanza muziki rasmi, yeye ndiye alikuwa ananikutanisha na watu tofauti tofauti. Kama sikosei, hata Mshana mara kwanza nimekuja kwako na RJ.
Ndio, nakumbuka.
Wakati hicho Mshana uko C2C pale. RJ ndo alinipeleka. Mimi nilikuwa ni mshamba, nilikuwa sijui watu yani. Kwa hiyo ndo alikuwa ananikutanisha na watu, na maana connection zake zile njia azonipeleka peleka ndo mpaka nimefika hapa, na still bado ananiongoza katika vitu tofauti tofauti. So namshukuru na namtakia kila la heri, albamu yake ifanye vizuri zaidi zaidi na ilete kitu kikubwa katika nchi yetu. That's all I can say.
Kizazi sana. So guys, before RAY VANNY na Diamond hawajadondoka, I mean hawajatoka hapa kwenye stage, inabidi tufanye, kwa sababu leo ni uzinduzi wa album ya Changes, right?
Yeah.
Lakini pia inabidi tufanye mnada fulani hivi kwa sababu kuna kopi kadhaa zitapatikana ambazo of course zitakuwa zina wino wa RJ the DJ.
Okay. Na kwa kifupi labda nikukatishe tu Tambwe. Ilikuwa na ratiba hiyo, lakini kwa sababu za nje ya uwezo wetu wa hapa sasa hivi, mimi nadhani tutatangaza rasmi baadaye mnada utapokuwa. Lakini so quick right now katika stage na katika screen yetu ambayo unaitazama hapo, tunaipremia kwa mara ya kwanza video ya kwake RJ the DJ, inafahamika kwa jina la Too Much, alomshirikisha Sho Madjozi all the way from South Africa.